Huyu Wetangula alikuwa upande moja na yeye ndiye alikuwa anapokea hizi sahihi.
Alikuwa.
Kwa nini asidunge sindano hizi saini zikuwe ziko zile zilikuwa mingi, amebadilisha zikakuwa ni za bunge, na zile zilikuwa ndogo zikakuwa ni za Gachagua.
Hiyo ni uongo hiyo.
So tunangoja koti. Sisi hata hatuangalii senators, koti ndio itaamua, na tunajua koti itasimama na Wakenya.
Koti nitaamua.
Koti tunawasihi mahali muko, mkuwe ngangari, mjue msiweke Kenya katika hatari, sababu hao ma MPs,
Mwambie muonye.
hawa ndio the most corrupt.
Nyinyi mabwanyenye.
Bunge ya 13th parliament is the most corrupt. Muriithi Andrew, mjumbe wa Mungu kutoka mbunge ya Pondamali, na leo najulisha Wakenya kwamba sisi tumejaa na huzuni katika nchi ya Kenya, lakini kuna changamoto sisi Wakenya tunapatana nazo ambazo si za kawaida.
Waende. Waende. Kabisa. Sana.
Imedhihirika wazi kwamba sisi Wakenya tuko peke yetu,
Tuko. Kuna mtetezi.
ni kiatu jitembeze, kiatu jitembeze. Sisi Wakenya hatuna mtetezi saa hii, sababu tumegundua kwamba jana ilikuwa siku ya muhimu sana kwa wabunge.
Hakuna mtetezi.
Wabunge walijaa bunge mpaka hadi pomoni, yani kwa shughuli zao, si shughuli za wananchi wa Kenya.
Wamesahau yao. Ndio.
Hawa wabunge wakati wanajua kuna harufu fulani mahali inanuka, wanakimbia mbio, wanakimbia sababu inaonekana jana hata yule alichelewa kwenda choo, ali make sure amerudi asubuhi, amerudi mapema sana.
Na kazi. Walisalipwa. Asubuhi watu hawakuoga. Nyatiti wakuoga saa 11.
Sasa ni kumaanisha sisi Wakenya hatuna watetezi.
Mukuoga. Hakuna, ni madikteta hawa.
Wakati wa kawaida na bunge za kawaida na bili za kawaida, bunge ina bili mingi sana haijapitisha.
Wenye wamekula tu pesa.
Kuna mambo mingi sana sisi Wakenya inafaa iwe katika miswada, yani katika miswada ama bills, lakini unaona wanaweka kando zile bills, sana sana wanashughulika na mambo ya impeachment, na mimi nikiangalia haina faida hiyo bill. Ina stabilize, inaweka wasiwasi na Wakenya wote wanakuwa na wasiwasi.
Mwambie wakora.
Hii bill manufaa yake ukiangalia ni kidogo sana kushinda ile mahitaji sisi Wakenya tunahitaji.
Mwambie
Kwa hivyo sisi tulichagua watu ambao wanajipenda na wanaangalia matumbo zao peke yao, hawana haja na raia.
wakora wenyewe. Matumbo zao mabwenyenye. Wenyenye hawa.
Na makosa ilitokea wapi?
Makosa ilitokea wapi mabwe?
Makosa ilitokea wapi? Sababu nikiangalia zile maneno ambazo ziliwekwa kwa meza na huyu Mutuse, huyu Mutuse Mkamba, siri aliweka tu kwamba Gachagua anaongea mambo ya mlima sana, na wamekuwa na yeye kutoka waingie kwa cheo. Una habari ya kwamba Gachagua akifanya kampeni huko mlimani aliongea lugha yake, sababu alikuwa anataka mwenzake Ruto apate kura. Sasa akiongea lugha yake bado na watu wa mlima, na anataka kuretain wale watu wa mlima, iko shida gani?
Mwambie ora.
Yani hakutaka ile popularity ya mlima kwa upande wa UDA iishe. Sasa akiongea lugha yake shida iko wapi?
Iko wapi mabwenye hii?
Sasa ni ambaye wa watu kukuja pale kuona ni kama ana ukabila
Hiyo ni yetu hiyo.
tena. Uwezi, umesaliwa pale, umekulia pale, wao ndio wamekuweka mbele, ndio wameingiza rais. Kumbe rais alikuwa na nia nyingine kando na kuingia kiti ya rais. Sababu sioni unaweza tupa watu milioni 5 Ukikimbilia mbili, lazima ukuwe ulikuwa na nia ingine, na tumeangalia tumeona kweli kabisa ulikuwa na nia ingine Mr.
Alikuwa na nia.
Ruto, sababu hawa watu milioni 5 una haja nao tena. Hawa milioni 5 umewapangia kando,
Ndio.
na ni kwa sababu tunaona zile vitu zimeletwa na Mutuse asijafika kiwango ya kuimpeach deputy president, na kama singefika kiwango za kumuimpeach, sisi raia ndio kwanza tungesema haikuwe impeached.
Ndio, mwambie.
Pia hizi sign ambazo mlileta ambazo mnasema ilikuwa 64% zinakataa, ati 38 ndio zinakubali asiimpeachiwe.
Ndio wametoa. Hiyo ni uongo.
Sisi hizo sahihi nani alizileta huku mashinani? Nani alizipeleka Nairobi?
Ndio, mwambie.
Nani alizipokea Nairobi? Tunaona huyu Wetangula alikuwa upande moja na yeye ndiye alikuwa anapokea hizi sahihi.
Alikuwa.
Kwa nini asidunge sindano hizi saini zikuwe zile zilikuwa mingi, amebadilisha zikakuwa ni za bunge, na zile zilikuwa ndogo zikakuwa ni za Gachagua.
Hiyo ni uongo hiyo.
So tunangoja koti. Sisi hata hatuangalii senators, koti ndio itaamua, na tunajua koti itasimama na Wakenya.
Sisi nitaamua.
Koti tunawasihi mahali muko, mkuwe ngangari, mjue msiweke Kenya katika hatari, sababu hao ma MPs
Mwambie muonye.
hawa ndio the most corrupt.
Matuko nyinyi mabwenyenye.
Bunge ya 13th parliament is the most corrupt parliament ever been in Kenya. Ndio imekuwa corrupt kabisa katika nchi ya Kenya, na ndio bunge ambayo imeverisha Wakenya, na ndio bunge ambayo inaweza piganisha Wakenya, na ndio bunge imepepa makahaba, na ndio bunge imepepa madevil worshiper, na ndio bunge ambayo haina mwelekeo, mbunge ambayo ndio tunaona itafanya Wakenya wakuwe kwa shida.
Wakora. Watolewe. Ndio, wako iko. Wako.
Saa hii tunaongea Kenya imenyamaza, hatujui imenyamaza namna gani.
Mafunzo. Imenyamaza.
Nani wamewaambia watu wakinyamaza sasa hawana shida? Kenya imegawanywa na imegawanywa kwa kusaidiwa na Mr. Ruto kununua mbunge, sababu kila kitu ni pesa.
Mmenunuliwa.
Pesa haitakufikisha mahali popote, pesa itakuacha kwa njia.
Itakufikisha.
Ndiyo ni mzuri ukiitumia ni mzuri, lakini inafika mahali inakataa. Mr.
Inakataa.
Ruto, hawa ma MP, hebu waangalie vizuri, haitafika 2027.
Waende wote.
Wengi wengi watarudi barabarani, wengi watarudi kulilia watu wao bure tu.
Mwambie watarudi. Hao wenyewe wafunge.
Ukiangalia vizuri hawa ma MP, hawa ma MP wanaenda pale kutafuta mahali wa ma contract, hawaendi pale kufanyia raia kazi.
Wameiba pesa yote. Ya kukula. Na matumbo yao ndio.
Chunguza vizuri, wameunga Ruto mkono ni arudishe CDF.
Mumeweka mbele matumbo. Matumbo ndio mumeweka mbele.
Kumbuka CDF imevutwa, na CDF sababu imevutwa, wanataka sasa Ruto asipitishe ile bili ya kupinga CDF, na CDF wanajua hapo ndio wanaibia wananchi.
Pelekeni pesa zetu huko. Hawezi.
Kwa hivyo ma MP wanajua ile kitu wanafanya wakiunga Ruto mkono, wanajua Ruto hafuati sheria, na kwa hivyo watahakikisha wamemuunga mkono ndio awasaidie CDF irudi.
Eti nyinyi matumbo, nyinyi matumbo. Tumbo hawa. Hawa ni matumbo hawa.
Mimi nikiguza upande wa hawa vijana wetu ambao wanapigania wananchi hawa, unaona kuna huyu Kasmuel na huyu Morara.
Morara.
Nichambue hao watu wawili sababu hao ndio wanajulikana sana kusaidia vijana kwa mwelekeo. Kuna huyu Kasmuel pia alikuwa mmoja wa wale wanapigania, lakini alinunuliwa. Kasmuel saa hii analia, analia kiwango, anaona alikosea wenzake.
Ndio.
Lakini Kasmuel, mimi kutoka kitambo sijakupenda.
Mwambie
Sija kupenda hiyo kukimbia kimbia kama paka ama panya Nairobi, ati hakuna siku hata moja Kasmuel ushaishikwa na polisi.
kama nafanya.
Kwa nini hujaishikwa? Ulikuwa kibaraka ya serikali. Kasmuel, ulikuwa kibaraka ya serikali. Lakini Morara hata hajashika mic. Wakati alienda Bomas, kuna majamaa weusi weusi hapo. Hao jamaa wamejaa, sijui walitoka wapi, walilipwa wakuje wa disrupt ama wapige Kasmuel, ndio walimpiga. Lakini saa hii wale walipiga Morara, mnafikiria mtapitia wapi?
Ndio.
Mnajulikana wote. Kuna huyu mama Arachi. Huyu mama wa Nairobi, umekuwa na tabia mbaya sana.
Amekuwa na tabia mbaya.
Wewe ni mnusu Mkikuyu, mnusu Mluhya.
Ndio, mwambie.
Na sasa tutawekelea kabila gani hapo?
Huyo ni malaya huyo.
Mnasemanga ukabila huko. Tutawekelea Waluhya?
Huyo ni malaya.
Hapana. Tutawekelea Wakikuyu. Wewe Arachi una tabia mbaya.
Ndio. Kama ya malaya.
Arachi ako na tabia mbaya na ni mwili amebeba tu.
Ndio. Hiyo ni 5 million.
Kuna huyu mwingine Kajwang.
Kajwang.
Huyu Kajwang wa Nairobi.
Ndio.
Huyu mzee aliangukia kwa brother yake kukufa, akarudi akachukua kiti ile ambayo brother yake alikuwa anapigania. Sasa amekuwa mang'aa kiwango anaweza ambia majamaa wangu kujeni mumpige Morara.
Mama. Hiyo ni tabia mbaya.
Lakini niwaambie saa hii mahali Kenya inaelekea, yule ataitoa kwa shida si mwingine ni Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo majenzi, mjue nyinyi watu wenu wakipigwa muangalie na macho.
Ndio.
Lazima mpigane na kwa simu vile mlifanya. Simu ndio iliwasaidia mkafanya vile mlifanya. Hata saa hii mtumie simu kuulizia watu wenu. Kumbuka kuna watu wameonekana mochari Nairobi 600 mpaka saa hii hawana watu mahali pa kuenda.
Wote
Hao watu 600 ni wale waliuliwa wakati wa Gen Z demonstration.
shindwe. Ndio waliuliwa.
Na serikali inaona vizuri iende ikaimpeach deputy president, iachane na wale wako mochari.
Na watu mwenye wako mchari hao
Pia kuna vijana huko Nyeri watoto walikufa. Serikali parliament haiwezi ongea mambo ya hao, inaongea mambo yani hata wengine wakaonekana Uganda.
wanajua hiyo maneno.
Sasa inaongea mambo ya Gachagua. Gachagua ni nini ako naye?
Hao watu napima watu akili hao.
Ni nini ako naye? Kwa hivyo mwanasiasa yule ako timamu kabisa, yule ako na akili, anajua ni nini kinaendelea Kenya.
Pima watu.
Na niwaambie saa hii serikali ya Ruto ikianguka, nyinyi ma MPs mjue mahali kwa kupitia, sababu mnajua sisi raia hatutakuwa na huruma na nyinyi.
Tunaenda wote. Wote sisi tutakuwa na
Nyinyi mtakuwa kama mayai ambayo imeoza.
mayai.
Mayai imeoza haina haja kwa binadamu. Nyinyi ma MPs ni mayai imeoza. Kwa hivyo mjue sisi tunawangoja ground.
Waende, waende, waende.
Gachagua aende asiende, tuko na nyinyi bamba tumbamba.
Waende. Ndio.